Director wa mgodi huu. Ninachotaka kusema zaidi kwanza ni kumshukuru rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada zake na nia yake njema ya kuamini kwamba sisi wa Tanzania tunaweza kufanya kazi ambayo wazungu walikuwa wanafanya. Na kupitia imani hiyo tunadhihirisha leo kwa vitendo kwamba tunaweza kufanya kazi, lakini pia tunakuwa wazalendo katika taifa letu kuhakikisha ya kwamba kile ambacho kinapatikana kinafanyika na inapatikana katika na inafanyika katika hali ya uaminifu bila utoroshaji, ili kuhakikisha ya kwamba mapato yote yanayotokana na madini haya yanaenda kumnufaisha kila Mtanzania na sisi pia wenyewe kunufaika katika njia halali. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata hizi na tukaamua kusema ya kwamba lazima ionekane na serikali ichukue kile cha kwake. Na mpaka hapa tulipo, nafikiri tunaye msaminishaji wetu wa mkoa wetu wa Arusha na ameshasaminisha mali hii, atasema atawaambia baadaye samani. Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu hapa nimeweza kufika hapa kwa sababu ya ushirikiano wa mimi nilikuwa mtu mdogo sana ambaye ilikuwa inaonekana kama siwezi kufanya kazi hii, lakini serikali iliyopo kwa maana wasimamizi wa masuala ya madini na serikali zingine kama ofisi ya DC walitusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiza nia yetu ya kufanya kazi bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Pia tumesaidiwa sana na waziri aliyepita Mheshimiwa Buteko ambaye alikuja hapa mara nyingi sana kutatua migogoro yetu, na tulimwahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu. Na hii pia inadhihirisha kutimiza yale kwamba sikuwa tunasema kwa maneno, lakini sasa tunafanya kwa matendo. Mali hii ilikuwa inapatikana wakati wote ule, lakini ilikuwa haionekani inapita wapi. Lakini kwa sasa imekuja kuonekana. Maana hii mgodi mkubwa ambao ulikuwa pembeni yetu ilikuwa inamilikiwa na kampuni moja ya Kenya ambao makao makuu yake ilikuwa Nairobi. Kwa hiyo kampuni mpaka sasa inaonekana kwamba hizi mawe zinapatikana Kenya kwa sababu ya zile record za zamani kule Ulaya. Kwa hiyo ukisema kwamba unaituma hii au unatuma hizi picha, wanataka connection kutoka Kenya kwa sababu wanafikiri kwamba hii mali inatoka Kenya. Tunataka kuwaambia kwamba mali hii inatoka Tanzania, mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, kata ya Mndarara, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anayetaka aje afuate process zinazotakiwa, aje achukue kwa njia ya halali.
Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu huyu Sendeu ni mmoja wa wachimbaji wadogo. Mimi nimefika, huyu Sendeu anatembea na mkoba tu na anaeleza kwamba ana eneo hili, lakini hakukuwa na matokeo yoyote. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais alikazia na akahakikisha kwamba sisi wasaidizi wake tunasimamia yale ya mambo ambayo yeye aliwaahidi wa Tanzania 2015 kwamba atayasimamia, ikiwemo kuhakikisha wachimbaji wadogo wanainuliwa na uchumi wa rasilimali zinazotokana na maeneo yao walipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, na katika mchango wake huu umeibua sasa matajiri. Tunaenda kuwa na mabilionea. Huyu sasa hivi tayari ni bilionea kutoka Longido. Ni bilionea wetu, ni tajiri wetu. Sambamba na kwamba yeye ni mdau namba moja katika wilaya yetu katika kuchangia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba hizi haya manufaa yanakuwa pia ni msaada kwa jamii inayozunguka. Lakini kama alivyosema RMO kwamba kama angekuja mwekezaji, manake fedha hizi zingeenda nje. Lakini fedha hizi zitaenda benki ya Tanzania, kama ni NMB, kama ni CRDB, manake zitaenda kukopesha tena Watanzania. Ukiacha hivyo sasa, tumesikia kwamba mrahaba ni milioni 100 na ngapi mthamini? Na 26. Unaona, ambayo ni kodi ya serikali. Lakini pia halmashauri inaenda kupata kodi ya huduma zaidi ya shilingi milioni 5. Lakini hapa kuna ajira ambayo imekuwa established na mwekezaji huyu ambaye ni mzalendo. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amefanya kazi nzuri. Dr. John Joseph Pombe Magufuli hoye! Kwa kweli lazima tumwenzi, tumuombee kwa kazi kubwa ambayo amehakikisha inasimamia. Sasa mchango wa serikali. Serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa madini imefungua maduka zaidi ya 28 nchi nzima.
Maduka makubwa ya madini, lakini pia imefungua maduka madogo 27 kwa nchi nzima. Na kwa sababu hiyo sekta hii ilikuwa ikichangia kabla ya 2015 ilikuwa ikichangia kati ya 7% mpaka 9% kwenye pato la taifa. Lakini sasa tunaona kwamba inachangia zaidi ya, sasa hivi tunafika zaidi ya 15%. Hii ni hatua kubwa sana na ni mapinduzi makubwa kwamba ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Rais tayari sekta ya madini imekwenda zaidi ya nusu, zaidi ya 50% ya mapato ambayo yalikuwa yakipatikana. Lakini sasa hivi tumefika mapato yanayokusanywa na serikali zaidi ya bilioni 470 na kitu. Hiyo ni takwimu ya miezi 5 iliyopita. Sasa hatujui mpaka sasa hivi tumefika kiasi gani, lakini makusanyo yalikuwa kumekusanya ni zaidi ya bilioni 478. Wakati mapato haya yalikuwa yanafika bilioni 102, bilioni 110, hayazidi hapo 80 na kadhalika. Hii ilikuwa inasababishwa na nini? Wizi na utoroshaji wa madini. Sasa masoko yamefungua fursa kubwa. Masoko haya wewe unathaminisha mzigo wako uliochimba au ulioupata mahali popote, unakwenda katika ofisi ya RMO, wanakuthaminisha, unalipa kile kinachostahili kulipa, unachukua madini yako, unakwenda kwenye soko kuuza kwa ushindani. Kule unaikuta bei, lakini kama unaona kwamba una haraka unakuta bei ya chini, unauza, unaondoka. Hakuna anayekukamata, hakuna anayekusumbua. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwanza kwa wachimbaji ambao wamechukua vitaru hapa katika wilaya ya Longido. Kuna wachimbaji ambao wamechukua vitaru kwa muda mrefu. Sasa sisi tunataka vianze kufanya kazi, na RMO hakikisha unasimamia hilo na unafuatilia. Sisi hatujachukua hii ardhi, sio ya kulima. Hapa katika ardhi yetu sisi ya Longido, 95% ya ardhi yetu ni sehemu ni ya wanyamapori na utalii pamoja na uwindaji wa kitalii, lakini sehemu nyingine ni ya uchimbaji wa madini. Na kama nimefurahi kusikia kwamba umeleta wataalamu kwa ajili ya kuexplore, tujaribu kuangalia, kwa sababu mpaka huko Matale taarifa tulizonazo mpaka Matale tuna madini kule. Kwa hiyo tunataka wale wote waliochukua vitaru waje waanze kazi hiyo. Tuna wachimbaji wanaoendelea na shughuli hiyo. Sasa wale ambao walichukua hivyo vitaru na hawaendelee na shughuli hiyo wafanye hivyo, au sivyo vitaru hivyo vitanyang'anywa, watapewa watu wengine ili waweze kuendeleza uchumi katika wilaya yetu, lakini pia katika mkoa wetu wa Arusha.
Mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 11 tulifika katika mgodi huu wa Mdalala, mgodi wa Sendeu, kwa ajili ya kufanya uthaminishaji wa madini ambayo yamezalishwa. Madini yaliyozalishwa ni kilo 5431.8 ambayo ni sawasawa na tani 5.43. Madini haya tuliyathamanisha, ambapo ilionekana yana thamani ya dola za Marekani 751,321 sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 1,734,912,887 na senti 15. Baada ya kupata thamani hiyo, ilibidi tukokotoe mrabaha au royalty, ambapo serikali itapata shilingi milioni 104,094,774 kama mrabaha, na inspection fee itakuwa ni shilingi milioni 17,349,129, na service levy itakuwa ni shilingi milioni 5,204,739. Kwa ujumla wa hizo tozo tatu, jumla yake ni milioni 126,648,642 ambazo zitaingia kwenye mfuko wa serikali.
Asante sana.
Majina yako na cheo chako.
Mimi naitwa Musa Shanyangi, ni mjiolojia mwandamizi Tume ya Madini mkoa wa Arusha.